Don't want peace. I want problems always.
Habari yako mzee Bwege?
Ziko wapi hizo? Ziko wapi?
Nakusalimia mzee Bwege.
Ala, mi sijajua. Nikajua mnanionyesha kitu.
We mzee naye makuzi mengi. Sasa mi sielewi magrupu yote nimetolewa, magrupu ya kijijini hapa nimetolewa, grupu la kina mama, grupu la maendeleo, yote nimetolewa. Sijui bingwa nani huyu.
Ha, ha. Mi nikajua niko peke yangu, kumbe mpaka wewe. Mi nimetolewa kwenye grupu la nani la wazee pale, wazee wa kijiweni. Nimetolewa kwa sababu nimesema sipendi chai ya majani. Nimetolewa kwenye grupu.
Na mimi nimetolewa eti kisa sijatuma salamu za asubuhi siku 3.
God have mercy upon us.
Na huyu atakuwa Kipara huyu. Anajiita admin wa grupu zote. Yeye anajiita rais wa group wa Bumbuazi kidigitali. Sasa huyu ndo aliyetutoa huyu. Pumbavu zake. Analeta mambo ya upampamba. Kuhusu upampambo.
Sasa mimi nimekuwa mjanja, grupu zote za kijiji cha Bumbuazi nimezitawala mimi. Mimi ndio admini mkubwa, yaani rais wa Bumbuazi kidigitali. Lazima waelewe show kwa issue gani, yaani lazima muelewe. Ndo mimi hapa mzee Kipara sasa. Afu sasa hivi nitabadilisha jina, nitajiita Kipara Admin Public. Kipara Admin Public of Bumbuazi. Nimetuma voice hapa, hii lazima iwanyooke. Yaani bila kufuata sheria nitawatoa wengi humu. Raisi wa Bumbuazi Public. Raisi wa Bumbuazi Digitali Republic. Oya, 1962 ndo namba yangu hiyo, sio 45. Kwa issue gani 45? 45 pakunyea pako wazi. Mimi sio hivyo. Mimi 1962 wanangu. Oya, kaza sauti mjomba. Ukaza sauti unavyoongea na wanaume. Kaza sauti, kaza. Acha unyabu mbwewe.
Yaani huyu mzee Kipara huyu. Huyu mzee ana access mpaka kwenye inbox. Huyu mzee noma. Sasa ngoja nipige screenshot nimtumie diwani kwanza. Huyu mzee huyu ana mambo ya ajabu sana.
Huyu Kipara sasa ishakuwa balaa hili. Yaani unadiriki ku access kwenye inbox za watu. Unataka ujue nini? Ina maana siri za watu anataka azijue. Watu kama wameamua kwenda faragha ni mambo yao wenyewe. Una access? Ha. Huyu bwana itabidi tumuite katika mkutano. Sio bure. Anafanya vitu vibaya sana.
Ndo nimekuja. Niambie mzee.
Nataka uitishe mkutano, watu tukutane. Katika huo mwito Kipara atakuwa ndiye mhusika kabisa wa hicho kikao. Kwa hiyo hakikisha hizi taarifa zinakuwa wa kwanza kumfikia, na uambie pia na wanakijiji wakutane kwenye kikao hiki. Ni lazima sana.
Nimekuelewa mzee. Tafanya hivyo. Sasa tusikilizane. Nchi yetu ya WhatsApp haiwezi kuwa na uhuni. Voice note isizidi sekunde 30 na memba zote lazima ziwe zimepitishwa na mimi.
Yaani huyu mzee ananikera, yani ananikera vibaya mno. Yaani kwa nini kwanza afanye huu upumbavu? Anajiita ya admini. Admini Digital Republic.
Yaani yeye nani? Hafanyi upumbavu aje atuletee sisi wanakijiji huu upumbavu. Ni ujinga sana. Huyu mzee mjinga sana. Sijui anawazaga nini kwenye akili yake. Ila jamani, yule mzee anazeeka vibaya. Anazeeka vibaya kwa kweli. Yaani haiwezekani uchafu anaofanya kweli hivi kweli. Ila nimesikia mzee Muchuma ameitisha kikao, tuone itakavyokuwa. Ameitishwa kwa mkutano, diwani Muchuma ameitisha mkutano ili akija apinduliwe kwa kula za nani. Kwa hiyo akisha kija watu watapiga kula tujue nani yupo nani, kama watu wanapenda awe yeye kweli awekwe magrupu hivyo, atapiga kula, watu watapendekeza kula mapendekezo yani. Yani bora yule mzee bora angetoka yani. Ametutia jamba jamba. Yani mimi nitatuma emoji za kulia mara 100 ili ajue hasira zetu.
Sina hamu hata na hiyo chai yenu. Mimi ninachotaka kujua ni kimoja tu. Huyu Kipara yeye anasema yeye ndo admin, anasema yeye ni admin digital the public of Bumbuazi. Sasa hizi yeye ana access, inamfanya mpaka ana access mpaka kwenye inbox za watu. Hili ndo nimenileta hapa. Sasa nataka tupendekeze, tupige kura za mapendekezo. Wengine wapo nje hapa. Tupige kura za mapendekezo, wangapi wanamkubali na wengine hawamkubali. Tumuondoe huyu bwana. Wewe diwani Muchuma, wewe naishi umesahau, kwa sababu umesahau hizi grupu nimeanzisha mwenyewe kwa mikono yangu, na wafuasi wakawepo, nimewaunganisha watu mwenyewe. Leo wakufanya hivi na grupu zangu, si bora ujitoe mwenyewe tu, niachie grupu zangu mwenyewe. Shida iko wapi hapa? Nampendekeza ninayemtaka kwa sababu grupu nimeanzisha mwenyewe. Sasa wewe unakuja kuingilia kati na uniambie kula kula ndo nini? Na huu mkutano wako kumbe unahisi unahusu hii swala, nisingekuja. Haijalishi, nikiwa kama diwani lazima nipinge hili. Haiwezekani mtu una access kwenye akaunti za watu halafu unafanya unavyojitakia. Kwa hiyo watu hata wakizungumza wakitongozana, wewe unaona mambo hayo si kupatana nayo. Lazima nikemee hili nikiwa kama diwani. Sawa, zipigwe hizo kura, zipigwe. Nitazinini, hamna shida, zipigwe hizo kura.
God have mercy upon us.
Na watu ni wanafiki sana, yaani unadiriki kumwingilia mtu kwenye kitu chake alichoumba mwenyewe, ili mradi tu kumkoseshe furaha yake. Yaani watu wengine bwana wenye umwambwamwa mambo yao akishamwamwa shamwamwa basi tu siuza mwamwa huo. Sasa unafanya hivi ili mradi iweje? Sema sawa tu. Yaani humu kwenye kijiji kuna watu hawataki hata mafanikio yangu. Sema haina noma, Mungu mkubwa. Haina shida.
God have mercy upon us.
Kama ipo ipo tu wanangu, msiwaze. Safi sana. Yaani hatimaye huyu mpuzi anaondoka. Hivi ndo vizuri. Sasa hapa Bwege utafanya kazi moja. Utamtoa huyu bwana kwenye groups zote, mtoe, afu wewe utakuwa admin wa group hizi. Sawa mheshimiwa diwani, nitafanya hivyo haraka sana. Kwanza nimefurahi sana, alitusumbua sana huyu bwana.
Kipara, naona wamekutoa kwenye group zote. Sasa mbona sikuoni sasa hivi? Wamekutoa kwa sababu gani sasa?
Yaani Dula, katika hii dunia bora uishi na watu kuliko binadamu. Binadamu sio watu wazuri. Yaani wananipigia mimi kura
Na kupata 3% kweli, halafu wao wakapata 70%, 97%, wakati mimi ndio niliotengeneza zile group, lakini walinitoa yani kama ushuzi, yani fya kila kitu.
God have mercy upon us.
Bora sema nini, bora kuishi na watu sio binadamu, hususan binadamu wabumbuazi. Ah, achana nao mdogo wangu Dula. Safari hii wamemuweza huyu, yaani wanapiga kura wamemdondosha. Kibaya zaidi wamemtoa grupu zote, huyo wamemweza. Sijui kama atakuwa na plani nyingine. Kwa hiyo sasa plani yako ni ipi Kipara? Maana wewe uishwagi na plani. Bishomba mwenyewe anakuita mzee wa drama. Una plani gani sasa? Sio Kipara tu, hata wewe ukiwa rijali na mwanaume unatakiwa usifeli Dula. Umejielewa, unatakiwa usifeli. Nilichokiandaa sasa hivi nataka nifungue Telegram. Nikifungua Telegram naanzisha grupu la Telegram. Sasa ili wanijue upande wangu wa pili, mtu aje aingilie madaraka yangu Telegram, huko ndio watanijua upande wangu wa pili. Nagundua teknolojia, halafu wao wanakuja wanaharibu. Nazindua Telegram, nione Kinyagarajasha aje azingue. Sema nini Kipara? We jiniazi mwanangu, ulifikiria saa ngapi maswala hayo? We mwanangu, ndo wale wazungu si wa nini wale wa nini wanasema tit for tat. Yaani hapo kwa hapo mzee tayari ushapata jawabu. Nafungua Telegram mwanangu, nifanye wa kwanza kwenye group.